Sasa Mheshimiwa Mrema, mimi naitwa Sangu Joseph, natokea EastAfricaRadio. Labda ulikuwa una ujumbe gani wowote wa kuwaeleza Watanzania kuhusiana na janga hili la Corona ambapo mpaka sasa kuna visa ambavyo takriban 20 vimeshagundulika hapa kwetu Tanzania?
Ninachotaka kuwaambia Watanzania kuhusu hili gonjwa la Corona ni kwamba ni gonjwa baya sana, linaweza kumaliza kizazi chetu tusipokuwa macho. Mimi nilichokuwa naomba ni kwamba Watanzania wazingatie maelekezo ya rais wetu, maelekezo ya waziri wa afya, wataalamu wetu kuhusu namna ya kujikinga na hili gonjwa. Tukifanya mzaha, tukifanya utani, serikali italazimika kuchukua hatua za kikatili, hatua mbaya ambazo tumeona zikiathiri nchi nyingine. Kwa mfano, utaona nchi nyingine wamefunga mipaka, wamelazimisha watu kujifungia kwenye majumba. Ina maana watu maskini, watu wasiokuwa na chakula wanateseka, wanakufa kwa njaa. Lakini serikali yetu kwa busara kubwa wametoa masharti ambayo yametolewa pia na wataalamu wa afya kwamba ni kunawa mikono kwa maji yanayotiririka, msikumbatiane, msiguse macho, pua, midomo, mjiepushe na misongamano. Kwa hiyo ikiwa Watanzania watazingatia hayo masharti, ni magumu, lakini sio magumu sana kuliko kuilazimisha serikali kutoa amri nyingine za kwamba tujifungie ndani. Siku umeona Uganda, sio Uganda, Rwanda ni wamelazimika kuongeza tena wiki nyingine za kujifungia ndani. Kwa hiyo mimi nachotaka kuomba wananchi wawe makini sana, wasilazimishe kuchukua hatua za kikatili.
Sawa sawa.
Umeona Kenya watu wanatandikwa, watu wanapigwa risasi. Nimeona Afrika Kusini wamewaambia watu wasipozingatia masharti watapigwa risasi. Kwa hiyo mimi ndio hicho nataka kuambia Watanzania, hakuna njia nyingine ya kuweza kupambana na gonjwa hili, ni watu kushiriki kikamilifu, wazingatie wanachoambiwa. Ndio.
Sawa sawa. Sasa Mheshimiwa Mrema, labda kwa upande wako wewe binafsi, labda ni precaution gani umechukua ili kuhakikisha hili janga la Corona halifiki pengine kwa watu wako wa karibu?
Mimi sina maelekezo yangu binafsi, ni yale yale ya Wizara ya Afya, yale yale yaliyotolewa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na mimi nazingatia safari za ovyo za kutembea tembea kwenye mkusanyiko wa watu. Kwa mfano nyumbani tunakubaliana kwamba sokoni tutaenda, nani ataenda, kama ni mama anakwenda anafanya manunuzi, anarudi, mimi nabaki na wajukuu wangu nyumbani. Kwa hiyo zile hatua zilizochukuliwa na serikali na mimi nazingatia kwa makini ili gonjwa lisije likaambukizia familia yangu.
Sawa. Kwa hiyo maana yake sasa hivi Mheshimiwa Mrema, nyumbani kwako umeweka ratiba ambayo itakuwa ikifuatwa, labda kama leo mama akienda sokoni, kesho anaweza akaenda mtu mwingine kama ni wewe ama wajukuu zako.
Tangu ugonjwa huu umeingia, kwanza wajukuu hawatoki ndani ya nyumba, ninakaa nao. Hata mimi kulingana na hali yangu ya kiafya sitoki ovyo. Kwa hiyo tumekubaliana mama aende, lakini achukue tahadhari zote za kiafya, afanye. Tunakwenda kwa ajili ya kununua vitu vya kula tu, hatuendi kununua kitu kingine, hatuendi kutembea kwa ajili ya kutembea, tunaogopa.
Sasa labda mara mwisho Mheshimiwa Mrema ulitoka nje ilikuwa lini? Inaonekana kwa maelezo yako ni muda mrefu sana hujatoka nje ya nyumbani kwako.
Sijatoka nje, na ndio sababu watu wengi mimi nawasiliana nao kwa simu kama vile tunavyowasiliana na wewe.
Sasa ni kwa muda gani hujatoka mheshimiwa?
Nina mwezi, karibu mwezi mzima sijatoka nje. Hata kabla ya gonjwa halijaingia nilikuwa sitembei ovyo.
Yaani hata majirani zako hapo pembeni hapo uendagi kabisa kuwasalimia?
Siwezi kwenda kuwasalimia kama kuna kitu cha kutisha kimetokea kwa jirani. Kwa mfano jirani yangu mke wake alifanyiwa operation, amelazwa Muhimbili. Badala ya kwenda kumwangalia jirani Muhimbili, nimemtumia fedha kwamba zimsaidie. Mimi sifanyi mienendo isiyokuwa ya lazima. Kama ni ofisi, tumekubaliana na katibu mkuu, kuna mambo ambayo yeye anaweza akayafanya kwa kutumia mawasiliano ya simu. Kwa mfano sasa hivi tuna tarehe 9 mwezi wa 5 tunaitisha mkutano mkuu ambao tumekubaliana TLP kumdhibitisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli kuwa rais wetu, kuwa mgombea wa chama chetu. Sisi hatutaka mgombea. Tunafanya maandalizi, lakini tunatumia simu. Tutaona kama ili gonjwa kufikia tarehe hiyo mambo yatakuwa yamepungua, mambo yamekuwa mazuri, huo mkutano utafanyika. Lakini kama hali itakuwa mbaya, tutaendelea kusikiliza serikali kufanya nini. Kwa hiyo nimechukua tahadhari zinazotakiwa.
Ulivyosema kwa simu Mheshimiwa Mrema, unamaanisha nini? Kwamba mtakuwa mkichati kwa grupu la WhatsApp, mtakuwa mkiwasiliana kwa kuongea kama hivi, ama mtakuwa mnatumia njia gani labda hapo? Hebu tupe elimu hiyo.
Kwanza tunatumia simu kama unavyotumia na wewe. Wewe si umeniuliza maswali na nimeweza kukujibu. Ningekuwa zamani ungelazimika kuja nyumbani.
Ni kweli kabisa.
Ungeniambia unakuja nyumbani ningekataa. Au ungeniita kwenye TV yako. Ingekuwa zamani ungeniita kwenye TV au redio nisingekuja. Kwa hiyo tunatumia simu bwana.
Kwa hiyo sasa wajumbe mnawaunganishaje?
Makundi.
Makundi ya WhatsApp.
Makundi ya WhatsApp. Naona tunaelewana. Hakuna kilichoharibika navyoona mimi.
Sasa watu wanaweza kuuliza mkutano mkubwa kama huu wa kumpitisha mgombea urais afu mnaofanya kwenye grupu la WhatsApp, watu wanaweza kusema labda kama mngeangalia utaratibu mwingine wa kufanya, lakini sio grupu la WhatsApp.
Kwenye mkutano mkuu nimekuambia tarehe 9 mwezi wa 5. Tumeweka mbali tukitegemea takuta ile gonjwa limeondoka. Kama hali itakuwa kama ilivyo, itabidi tuahirishe tupeleke mbele.
Sasa
lazima muwe na mipango. Haiwezekani kutumia huu ugonjwa kama kisingizio cha kutokuwa na mipango. Na tu ukitangazwa kwamba umemalizika utafanyaje na wakati mipango hakuna? Kwa hiyo mipango inaendelea, hakuna mpango wetu tulioacha kuufanya. Lakini hali ugonjwa ukiondoka tutatekeleza. Kama lazima kukutana physically, na kama ni kukutana tutaweka utaratibu wa kukaa mbalimbali kama bunge walivyokuwa wamefanya, kwamba bunge na watu zaidi ya 350 lakini wanakutana kama watu 150 ili kila mtu awe umbali na mwenzake kama mita 2. Tunazingatia kinachosemwa, utaalamu unaotolewa na maafisa wetu wa afya. Kwa hiyo sio kwamba mipango ya maendeleo iache kufanyika Kisingizio ni ugonjwa. Watu mnatakiwa kula, watu unatakiwa ulipe kodi. Kwani usipofanya kazi kwa bidii, kodi ya nyumba utalipa na nini? Si mwenyewe atakuja kuchukua.
Hauwezi kulipa.